Jambo mtazamaji wa ReachoutMtaani na karibu katika kipindi chengine cha ReachoutMtaani, na hii leo tuko katika eneo la Miritini ambapo tumekita kambi katika shamba moja hapa. Usiende mbali, nitakuwa nakuletea na elimiliki shamba hili ambaye atatuelezea mengi zaidi.
See, everybody got a story to tell. Well, here's mine. My pain's deep, I've been through hell. I managed to survive, so I got a story to tell. Listen, I stand victorious, make the sign of the cross. Look, I'm here to be the voice for every friend I've ever lost. Let me pray as I put together my hands. I've never been ashamed to tell you the person I am. When it comes to doing
Mambo vipi?
Poa dada.
Waitwaje?
Naitwa Francis Karibiu.
Na hapa naona tuna shamba. Ulianzaje?
Hili shamba nilianza kulima mahindi na hii mkunde na tomato na hii itwaje sukuma wiki.
Wewe unazifanyia nini hizi vitu?
Okay, mimi baada nishakuza hizi mazao yangu yashakuwa tayari, mimi wanakijiji kuja hapa nikauzia kwa reja reja, na saa ingine pia tunachukua tunauza kama wholesale kwa sokoni kule kwa magunia gunia. Ndio.
Ah, safi sana. Ilikuwaje ukaanzisha kitu kama hichi?
Okay. Baada nilikaa nikafikiria jambo nibure jambo kama hili, nilikuwa mimi ni mtumiaji wa mihadarati. Nilitumia mihadarati kwa miaka mingi sana, kuanzia 1998 huko. Nilivyochukua mraibu kwanza nilianza kuuza bangi, nikauza bangi, nikagraduate, nikaanza kuvuta hiyo stuff ambayo ni maunga. Walivyoingilia maunga nilivuta, nikakuwa nauzishwa maunga, nafanya kila shida za maunga zote.
Na ilikuwaje ukaanza kutumia mihadarati? Ilikuwa ni kitu ambayo ulikuwa unaitaka ama ulilazimishwa ama ni marafiki? Tuelezee.
Enyewe kuingia kwa mihadarati naweza tu ni changamoto za maisha ya kimaisha. Manake mimi nilikuwa niko NYS. Nilipotoka NYS, niliporudi mtaani, nilipata wazazi wangu, mzazi wangu wenyewe ambaye ni mamangu alikuwa anaugua ugonjwa wa saratani diabetic. Akatokatwa miguu yote mikono, akabidi hawezi tembea lolote, ikabidi mimi ndo nibaki nimwangalie. Hata kurudi NYS sikuweza kurudi NYS kule. Kibaki nimuuguze mpaka agadule. Sasa nilivyoaga dunia mimi ndo yeye nikakurudia kiakili sasa, nikashindwa nini, sina mtu mwingine, mama ndo alikuwa kipenzi changu. Alivyoondoka sasa nikapata vijana wa maskani, unajua ushawishi wa marafiki, wakashikana shikana wao wakanipeleka kwa mihadarati, nikajishtukia nimeanza kuvuta mihadarati.
Waweza kutuelezea historia yako ya utumizi wa mihadarati ilikuwa vipi yani?
Okay, mihadarati ilikuwa si swala ngumu sana. Kwa maisha ilikuwa maisha na changamoto nyingi sana. Maana iliniweka nikakuwa nimedhaulika maskani, mtaani nilikuwa sidhaminiki kabisa, society imenikataa kabisa. Mpaka familia yangu pia nilikuwa sina contact nzuri na familia. Nilikuwa nimeoa bibi yangu, mke wangu pia naye leo aliingilia mihadarati, ilibidi tuachane naye. Akaniambia ni endelee kula mihadarati, nikichoka naye ndo nimrudie. Na marafiki nao ndo hao hao walikuwa na marafiki ambao tumesoma nao wote wakanikimbia, nikabaki sana marafiki wa maskani maskani.
Bwana Francis, ilikuwaje ukaamua kuachana na mihadarati?
Naam. Okay, yenyewe ilikuwa safari ndefu. Mwanzo nilikaa nikakutana hii shirika la Reachout. Nikaenda kwa Reachout nikaambiwa bwana kutakuwa na methadone ambayo itaka kuanza. Nilikuwa nataka kwenda sana Kisauni kwanza kule, lakini Kisauni nikaambiwa kumejaa. Kwa hivyo ningojee mpaka mwaka ujao ambao ulikuwa ni last year, huko ni November kama hivyo, Oktoba kama hii. Nikaambiwa January kutakuwa na methadone itaanza Miriti. Nikaona methadone January huko tena, mimi sasa nilikuwa kwa hali mbaya sana. Nilikuwa ni roho imenitoka kabisa, nilikuwa nataka kuacha kabisa. Nikabidi nivumilie, nikasema kweli mimi ndo shida niko nao, naamua kweli. Nikavumilia, lakini nilivyokuwa niko maskani mambo yakazidi kuwa baya sana. Nikakuwa hata ukiniona hivi hali yangu afya imezorota, mpaka watu kupiga na midonzi kuona nitoroka kabisa. Society wakiniangalia, community inasema huyu jamaa haya atafika next year ama kesho huyu atafika, huyu atakufa. Ambao wazazi wangu waliachia nyumba, mpaka leo wananiambia heri nyumba uiuze hiyo, wao utaachia wengine watakuja kula hiyo pesa hiyo nyumba hiyo iuze, maana utatoboa. Okay, nikakaa nikavumilia vumilia hivyo, bahati nzuri ikafika hiyo Januari ikafika.
Ndio nikaja nikashtuliwa maskani, nikaambiwa methadone nataka kuanzishwa hapo Miritini. Kweli nikajiunga na hiyo shirika, nikaingia hapo nikafuatafuatia program mpaka tukafika mwezi wa pili ndo nikaanza patiwa hiyo methadone. Kweli hivyo kunywa methadone kweli Mungu naye akalisikiza maombi yangu, nikaanza kubadilika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mpaka wale kwa naona kama nitakufa kweli, wakaanza kurudisha imani yao, wakasema kweli Mungu anaweza. Huyu jamaa kwa hawezi toboa, lakini sasa tumeona sasa amerudi poa. Wale mateja wenzangu watapiga nao donzi, tafuta nao, kwa nikimbia kuvuta na mimi kabisa. Ingia maskani kila mtu ananiacha, ananikimbia, anasema huyo sasa vuta na yeye. Nini sasa wakaanza kutamani vile nimeweza kubadilika. Wakanifuata kuniambia, haya mazee, mbona umechange, umeacha kweli? Nikamwambia nimeacha. Kitu gani nafanya umeacha? Nikamwambia mimi ni methadone, nakuja methadone kule Miritini. Wengi nikapata motisha ya kuja kunywa methadone, wengi wakanifuata pia huko Miritini, tukaanza kunywa nao dawa. Ndio hiyo ndio ilifanya mpaka safari yangu kwa kuacha madarati ilikuwa namna hiyo.
Na ungependa kuwashauri vipi ambao bado wanaendelea kutumia?
Ningewashauri ndugu zangu vijana wote wani wajaribu kuja huku reach out, tafuta huku reach out na makada hii huku Miritini, wasafute usaidizi. Kwa si hao hivi hizi mashirika haya, mimi ningekuwa takriban nimekufa hata siku hapa. Kwa hivyo ningeambia wasafute mashirika wajiunge wa hizi methadone program za nini, waache madarati. Kwa wale wenzangu ambao wako katika process recovery, pia ningewashauri kuwa watafute shughuli yote ya kufanya, wasikae bure ili wakaanza kurudi maskani kule wakaanza kuvuta mihadarati.
E bwana, umeweza kusikia kutoka kwa Bwana Francis ambaye alikuwa mtumizi wa mihadarati na akaweza kujinasua. Francis sasa hivi anajihusisha na mambo mengi kama ukulima na pia ameweza kukubalika na jamii ambayo ilikuwa imemkataa. Yeye mwenyewe pia alikuwa amekosa tumaini maishani, lakini kupitia shirika la Reachout Centre Trust akaweza kujinasua na hivi sasa ako na malengo mengi ambayo angependa kuyatimiza. Utumizi wa mihadarati sio mwisho wa maisha. Unaweza kupata tumaini na pia kujinasua endapo utapata usaidizi kutoka kwa mashirika kama Reachout Centre Trust. Kumbuka, unaweza kupata ushauri na pia dawa ya methadone kama Bwana LondonBoy alivyosaidika. Kumbuka, hii ni ReachoutMtaani, jina langu ni Angelina. SupportDontPunish. HarmreductionSavesLife.